Siku ya leo imekuwa siku njema kwa sababu tumekutana na wateja baada ya kipindi kirefu cha Corona. Tumekuwa na mazungumzo mazuri pamoja na wateja. Wateja wa benki yetu ni wateja ambao wanatoka katika sekta za mbalimbali, sekta za elimu, sekta za afya na sekta za biashara za kawaida mbalimbali. Tunatoa mikopo ya nyumba, na katika kipindi hichi cha Corona nyie wote ni mashahidi kwamba biashara zilipata shida, ziliafektiwa kwa namna moja au nyingine na ugonjwa ule. Watu kadhaa walibaki nyumbani na shule zilifungwa, na kwa namna hiyo sisi kama benki tulienda mbele kuwa consider wateja, tukawapa holiday ya malipo mpaka miezi 3, na hii inaendana sambamba kabisa na matakwa au baraka ambazo tulipata kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo wateja wetu waliweza kuenjoy hiyo service, na sasa miezi ile 3 baada ya Corona imeisha. Rais wetu ameendelea kutukumbusha kufanya kazi, viongozi wetu wa serikali wameendelea kutukumbusha kufanya kazi. Wateja wetu wengi sasa hivi tunaendelea kuona wakiwa wamerudi makazini, wanafanya kazi, shule zimerudi kufanya kazi, na hivyo basi imekuwa ni fursa njema sana ya sisi kukaa na wateja wetu, especially wa shule, wa hospitali na wengine katika sekta nyingine, kuendelea kukumbushana na kwamba muda wa marejesho sasa umefika, na je, kama kuna changamoto zozote ambazo tunaweza tukasaidiana, kwa sababu Letshego Bank iko hapa, lengo lake kuhakikisha wateja wanatoka katika hali walionayo na wanakuwa zaidi. Tuone wateja wetu wanaendelea kukua zaidi, na kwa namna hiyo benki iendelee na yenyewe kukua zaidi na kukusanya marejesho ili iendelee kutoa mikopo inayofanana na hiyo kwa wateja wengine, na kwa namna hiyo kuongeza wigo wa kutoa huduma. Asanteni sana.
Kama mnavyosikia, tumeambiwa tumeingia katika uchumi wa kati. Lengo letu sisi Letshego ni kwamba huu uchumi wa kati isiyo tarakimu ambazo tunazisoma katika makaratasi, ziwe tarakimu zinazosomeka kwenye mifuko, ziwe tarakimu zinazosomeka kwenye wateja wetu.
Nilikuwa natumia majiko ambayo yalikuwa ni hafifu, ni majiko ambayo ni adui wa mazingira. Nilikuwa natumia mkaa na kuni. Afya yangu ilikuwa inazorota kwa sababu ya kukabiliana na moto mkali kila siku. Lakini kupitia Letshego Bank nimeweza kukopa mikopo vipindi tofauti tofauti, nikiboresha mazingira na hali yangu ya utoaji huduma. Kwanza nilianza kununua vyombo vizuri, baadaye nikaanza kuboresha majiko yangu mpaka nimefikia sasa hivi ninavyomeremeta. Mnaniona mimi umri wangu nimebakiza kidogo nifikishe miaka 70, but I'm still strong, very healthy, naweza nikapata hata mchumba humu ndani.
Kwanza ningetoa pongezi kwa Letshego Benki kwa jinsi gani ambavyo inatujali sisi wateja wadogo wadogo. Kikubwa ambacho nimekiona kwao, tofauti na benki nyingine, ni ule uharaka wa kile ambacho nakitaka kukipata. Kusema kweli mimi na kama miaka 4, lakini mpaka sasa hivi siwezi nikasema nimefikia wapi, lakini nawashukuru sana uongozi wa Letshego, haswa haswa tawi langu la Temeke, kwa sababu Temeke walinipokea vizuri, lakini mpaka nimefikia hapa tunawashukuru sana.